Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako na umuimarishe huyo anayeongoza hapa duniani.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii anasema waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanapobaki wanyenyekevu mikononi mwa Mwenyezi Mungu, yeye huwatengeneza na kuwafanya kuwa ni watu wa upatanisho wenye uwezo na ambao wako wazi kushiriki katika majadiliano kwa kuridhiana na kusamehana ili kufanya mito ya amani iweze kutiririka katika nyanda kame za vurugu na vita. Huu ni ujumbe mahususi kabisa kwa watu wa Mungu nchini DRC wakati akiwa anahitimisha hija yake ya 40 ya kitume nchini DRC na kuanza kuelekea nchini Sudani ya Kusini, ambako pamoja na mambo mengine, baada ya kuwasili wamepokelewa kwa heshima za kitaifa, wakakutana na kuzungumza na makamu wawili wa rais nchini Sudani ya Kusini. Na Baba Mtakatifu Francisco baadaye kidogo amewahutubia viongozi wa serikali, vyama vya kiraia pamoja na wanadiplomasia wanaowakilisha nchi na mashirika ya kimataifa nchini Sudani ya Kusini. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ratiba elekezi inaonyesha kwamba Jumamosi asubuhi tarehe 4 Februari mwaka 2023 anakutana na kuzungumza na wakleri, watawa na majando kasisi kutoka nchini Sudani ya Kusini. Mchana Baba Mtakatifu anafanya mazungumzo ya faragha na Wajesuiti wanaoishi na kufanya utume wao nchini Sudani ya Kusini. Jioni atakutana na kuzungumza na watu wasiokuwa na makazi maalumu na hatimaye kuhitimisha siku kwa sala ya kiekumene itakayowashirikisha viongozi wakuu wa makanisa. Dominika tarehe 5 Februari 2023, Baba Mtakatifu Francisco anatarajiwa kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye uwanja wa kumbukumbu ya John Garang na baadaye atakuwa anahitimisha hija ya 40 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco barani Afrika, tayari kurejea mjini Vatikani kuendelea na maisha na utume wake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco akiwa ameambatana na Askofu Mkuu Justin Welby, kiongozi mkuu wa kanisa Anglikani, na Mheshimiwa Dr. Ian Greenshields, mkuu wa kanisa la Presbyterian la Scotland, kama kielelezo cha ushuhuda wa majadiliano ya kiekumene yanayofumbatwa katika huduma, maisha kiroho, damu na sala, kuanzia Ijumaa tarehe 3 Februari hadi tarehe 5 Februari 2023 wanatembelea Sudani ya Kusini, kielelezo cha uekumene wa amani na watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini. Hija hii inanogeshwa na kauli mbiu wote wawe na umoja. Hiki ni kielelezo cha ushuhuda wa kiekumene, udugu wa kibinadamu, mwaliko na changamoto ya kujizatiti katika mchakato wa upatanisho na ujenzi wa umoja wa kitaifa, ili hatimaye mamilioni ya wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalumu waweze kurejea tena katika maisha yao ya kawaida, huku wakishiriki katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisco anasema hii ni hija ya ukumene wa amani kwa ajili ya watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini. Hizi ni jitihada za kutaka kurejesha amani na kuachana na vita, kinzani, migogoro na mipasuko ya kikabila, kwa kutambua kwamba wote ni ndugu wa moja, tofauti zao msingi ni amani na utajiri kwa wote. Akiwa njiani kuelekea Juba, Sudani ya Kusini, Baba Mtakatifu Francisco amemtumia salamu na matashi mema Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa DRC, akimwonyesha shukurani za dhati kabisa kutoka katika sakafu ya moyo wake kwa ajili ya watu wa Mungu nchini DRC kwa moyo wa ukarimu na upendo waliomwonyesha wakati wa hija yake ya kitume nchini mwao. Anaendelea kuhakikishia uwepo wake wa daima kwa njia ya sala na amewaombea amani, furaha, ustawi na maendeleo. Baba Mtakatifu na msafara wake walipowasili kwenye anga za Uganda, amemtumia salamu za matashi mema Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, akimwambia kwamba Yuko njiani kuelekea nchini Sudani ya Kusini ili kushiriki hija ya amani ya kiekumene nchini Sudani ya Kusini. Anapenda kuwahakikishia watu wa Mungu nchini Uganda sala, ustawi na maendeleo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco pamoja na viongozi wakuu wa makanisa nchini Sudani ya Kusini kwa mawazo na maneno, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tazama jinsi ilivyo vyema